Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma, Qur'ani kitabu chema, Qur'ani mwongozo mwema, Qur'ani toka kwa Karima, Qur'ani nuru ya umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekea rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo inshallah au bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea katika kuzielezea dhamiri zile tulizozisoma. Tuangalie katika dhamiri zilizobakia namna gani zinapokuwa pindi zimeshikana na vitendo. Tumesoma dhamiri ya ana, tukasoma dhamiri ya nahnu, tukasoma dhamiri ya anta, dhamiri tatu. Hivi sasa darasa zinazofuata inshallah itakuwa mtiririko, kwanza tuzimalize dhamiri zote kwa pamoja, kisha baada ya hapo tuanze kusoma mambo mengine. Kwa leo inshallah tutachukua dhamiri nyingine tena ambayo ni dhamiri ya anti. Anti ambayo maana yake ni wewe lakini mwanamke. Anta wewe inakuwa ni mwanaume, na anti wewe lakini mwanamke. Hebu tujikumbushe katika dhamiri zilizopita tuseme kwamba kwa mfano dhamiri ya ana, tukasema ana katika hali ya madhi ya fi'lu dhahaba, naqul ana dhahabtu, dhahabtu, tukasema hivyo. Katika mudhari tukasema ana adhhabu, adhhabu. Hii katika hali ya mudhari. Ana dhahabtu, mimi nilikwenda. Ana adhhabu, mimi ninakwenda. Tukasema tena dhamiri ya nahnu, tukasema nahnu, nahnu dhahabna, dhahabna, nahnu dhahabna katika hali ya madhi. Katika hali mudhari tukasema nahnu nadhhabu, nadhhabu. Kisha kwa dhamiri ya anta tukasema anta katika hali ya madhi, anta dhahabta, dhahabta, tukaongeza ta mwisho yenye fatha. Kisha tukasema katika hali ya mudhari unasema anta, anta tadhhabu, anta tadhhabu. Hizi ndo dhamiri tulizosoma. Kwa hiyo katika dhamiri ya ana katika hali ya madhi ukasema unaongeza ta mwisho, ta yenye dhamma ambayo imeshikana na herufi iliyokuwa na sakna. Katika hali ya mudhari unatoa ya iliyokuwa mudhari hapa unaweka a, inakuwa adhhab, inakuwa hamza. Katika nahnu vile vile unaweka na badala ya ta kama vile kama unavyoona kama hivi. Ama dhamiri ya anti, anti maana yake ni wewe, lakini inakuwa inakusudiwa mwanamke. Hii shughuli yake si ndefu, ni kama hii katika hali ya madhi. Kwa hiyo unasema kwa mfano kitendo cha dhahaba, tunasema anti, anti dhahabti, dhahabti, wewe ulikwenda, mwanamke, wewe ulikwenda. Anti dhahabti. Kataba unasema anti katabti, katabti, unaweka ti mwisho. Kwa hiyo ndio hali ya nini? Ya dhamiri ya anti inapokuwa katika hali ya madhi. Unachoongeza ni taa iliyokuwa na kasra mwisho wa kitendo, na herufi iliyoshikana na taa inakuwa na sakna. Ama katika hali ya mudhari kidogo tofautiana na hizi. Katika hali ya mudhari anta, anti, unasema anti tadhhabina, anti tadhhabina, tadhhabina, tadhhabina. Uchongozo umeongeza kuna ta mwanzo, kisha umeongeza ya na nuni. Anti tadhhabina katika hali ya fi'il mudhari, wewe mwanamke unakwenda. Kataba yaktubu, anti taktubina, anti taktubina, taktubina. Bimaana ile herufi ya mwisho ya mudhari ambayo inakuwa ni, kwa mfano kama hapa ilikuwa ni, tuangalie mfano, kwa mfano tusema kama hapa ilikuwa ni yaktubu, mfano yaktubu. Unachofanya katika hii ya, unaondoa ya, unaweka ta, inakuwa ta. Kisha katika herufi ya mwisho ambayo katika hali ya mudhari ilikuwa ni asili yake inakuwa na dhamma, unasema taktubu hakadha. Lakini unapokuwa na dhamiri ya anti, hii inakuwa na kasra, haii tena dhamma, inakuwa ni b, kisha unaongeza ya na nuni mwisho, inakuwa anti taktubina. Hii ndio hali ya anti inapokuwa katika hali ya fi'il madhi na katika hali ya fi'il mudhari. Kwa mfano akala yaakulu, akala anti akalti, yaakulu anti takulina, jalasa huwa anti jalasti. Katika hali ya mudhari yajlisu anti tajlisina, unaongeza mwisho na kwa hapa anti tadhhabina, anti taktubina. Hakadha, hivi ndio inavyokuwa dhamiri ya anti inapokuwa imeshikana na kitendo katika hali ya madhi na katika hali ya mudhari'u. Mpaka hapa kwanza darasa leo imefikia hapa, nitakuachia mifano au nitakupa kazi uifanye ili uweze kuizoea hizo dhamiri zinavyokuwa katika vitendo. Kwa hapa nitaandika sentensi ambayo utakayobadilisha utumie dhamiri ya anti. Nitakupa sentensi ambazo unatakiwa dhamiri ubadilishe utumie dhamiri ya anti. Kwa tukija hapa katika kuweka mifano nasema anti dhahabti, dhahabti, anti tadhhabina, anti tadhhabina. Kwa hapa nitaandika sentensi ambazo tutabadilisha tutumia dhamiri ya anti. Sentensi ya kwanza. Tayib. Tuna sentensi tano. Muhammadun kataba risalata, Muhammad aliandika barua. Isa yaftahu albab, Isa anafungua mlango. Ana uhibbu lughata alarabia, mimi napenda lugha ya Kiarabu. Aliyu dharaba tiflan, Aliyu amempiga mtoto. Nahnu, sisi, narji'u min almadrasa, tunarejea kutoka madrasa. Nachotaka kitendo hivi, vitendo hivi uvibadilishe, utumie dhamiri ya anti, utumie dhamiri ya anti. Kitendo vile vile kikiwa katika hali yake ya madhi, vile vile ukibadilisha katika hali yake ya madhi, kikiwa katika hali ya mudhari, vile vile ukibadilisha katika hali ya mudhari vile vile. Bi maana hapa kwa mfano kuna fi'il madhi, kuna fi'il mudhari, fi'il mudhari, fi'il madhi, fi'il mudhari. Kwa hiyo unachofanya kilivyokuwa katika fi'il madhi unatumia dhamiri ya anti katika dhamiri ya fi'il madhi, kilichokuwa katika hali ya mudhari unatumia dhamiri ya anti katika hali ya mudhari. Mpaka hapa. Kwa hiyo darasa hii au zoezi hili lifanyie kazi, kisha nitumie katika namba yangu hiyo inayopita hapo chini ili niangalie je tuko sambamba au vipi. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.